Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii wa Bongo Movie aliyekuwa anafahamika kwa jina la Mr Pimbi. Naam, leo naye ameamua kuonyesha makucha yake na utajiri wake. Hasa special kwa sababu amekuwa na mabifu na kina Chawa hawa, Chawa wa Diamond ambaye ni Baba Levo na kina Mwijaku. Sasa leo Mr Pimbi ameamua kuonyesha mali yake. Mr Pimbi yeye amezungumza kuwa anamiliki nyumba kubwa ya kifahari na pia anamiliki gari aina ya Range kali sana ya zaidi ya milioni 135. Ameonyesha kwa kupitia video hizi utamwona Mr Pimbi akiwa anajitapa na kuonyesha gari yake ambayo amejisifia kina Mwijaku, kina Baba Levo kwamba wana maalfa hadi magari ya milioni 11, magari ya milioni 22, lakini kwa yeye amekuwa na uwezo wa kumiliki gari la milioni 135. Imekuwa ni kitu cha ajabu sana kwa Mr Pimbi kuweza kumiliki gari la namna hii. Pesa hii ametoa wapi Mr Pimbi? Tunamfahamu wengi Mr Pimbi kwa sababu tulianza kumuona katika tamthilia ya Huba inayorushwa kwenye DSTV. Sasa ameibuka na kuzungumza pia kwamba amekuwa na fedha nyingi, ingawa sisi tumemfahamu kwa kupitia tamthilia za Huba na pia labda kwa kupitia channel yake ya YouTube. Sasa hatujajua pesa hizi ameweza kuzitoa wapi mpaka kuweza kumiliki gari la yenye thamani kubwa sana ya mamilioni ya hela. Gari yenye thamani ya milioni 135 ni sio mchezo, ni hela nyingi sana hizo kuweza kumiliki gari la namna hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kusema sana kwa sababu yeye ni Mr Pimbi, pengine ana namna nyingine za kupata vipato, lakini kwa kupitia tu tamthilia ya Huba ama YouTube channel sio rahisi kuweza kumiliki gari hiyo milioni 135, lakini ameonekana akijitapa sana na kuwashushua kina Baba Levo na kina Mwijaku kwamba anamiliki magari ya kitoto na ya kijinga, ila kwa yeye ameweza kufanikiwa, Mungu amemjalia, anamiliki gari kubwa, anamiliki nyumba yake kubwa ya kifahari na maisha yake anakwenda, maisha yake ni mazuri, sio maisha mabaya, na hawezi kuwa chawa popote pale kwa sababu yeye ana maisha mazuri, na alikuwa na washauri masuala ya uchawi na mambo mengine waachane nayo kwa sababu wataendelea kuwa maskini tu, tofauti na yeye anayepigania, anayefanya kazi na mambo yake yanaenda vizuri na anamwekea sawa sawia.